Na nchi nne 20 kabila zaidi kabila kuwa wanatamba Wabwali Wabembe na.
Mkoa wa Kigoma ni mkoa wenye wingi wa makabila ambayo yamekuwa yakijishughulisha na mambo kadha wa kadha ya kiasili kabla ya ujio wa wageni. Baadhi ya shughuli ni pamoja na uhunzi, kilimo, ufugaji, biashara ya chumvi, ufinyanzi, uchongaji na uvuvi. Tuzungumzie uvuvi ambao hata sasa bado unaendelea kufanyika.
Kigoma, hauwezi kuizungumzia Kigoma bila kuzungumzia shughuli za uvuvi, na sehemu nyingi wanavua, lakini hapa kuna uvuvi wa migebuka. Migebuka wana stori nyingi, lakini tutazisikiliza leo na mwenyeji wangu hapa ambaye ni mvuvi atatusimulia mengi, ila kikubwa tu nikuambie katika maajabu ya migebuka, wanasema hawahami ziwa. Ni ziwa hili tu Tanganyika ndio wanapatikana, lakini pia hawafugiki, yani huwezi ukawaona sehemu nyingine yoyote isipokuwa Kigoma ambapo ziwa Tanganyika ndipo linapatikana. Niko na mzee Kisaki ambaye yeye ndio mwenyeji wangu, karibu sana.
Asante, asante.
Stori ya migebuka imekaa vipi? Kwa nini hawahami? Kwa nini ni wa hapa hapa?
Migebuka hawahami kwa sababu ni samaki ambao ni wakorofi sana, ni wakorofi sana. Unapomuweka hata kwenye sehemu ambayo ni haina umbali mrefu, wanajiua wenyewe kulingana na ukorofi.
Aha.
Na ndio maana ni samaki hawezi kufugika.
Walivyo wakorofi.
Walivyo wakorofi.
Na wanapatikana umbali wa sehemu gani, mita ngapi labda kutoka ziwani?
No. Migebuka wanapatikana maeneo yote ziwa Tanganyika. Maeneo yote ziwa Tanganyika. Lakini haishi sehemu ambayo yenye uzio, hakubali kukaa sehemu ambayo iliyo na uzio. Anataka aishi sehemu iliyo na uhuru.
Anataka uhuru wake.
Uhuru wake. Yaani ukimweka sehemu ya uzio anajiua mwenyewe. Anajibamiza, anajiua mwenyewe. Ndio asili ya migebuka ilivyo.
Jinsi alivyo mkorofi. Naomba utuambie labda wazee wetu wa zamani walikuwa wanapenda nini sana kwenye migebuka, faida ya kula migebuka iko vipi kiafya labda?
Yaani niseme migebuka wana faida kubwa sana. Ni samaki ambao wana vitamini. Na ni samaki ambao hata wazee walikuwa wanawapenda sana kuliko kitu chochote.
Migebuka ni samaki ambao mara nyingi huwa mnawakunja, mnaita magufuli, makufuli, kwa sababu wanakaa kama kufuli.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa nini mnapenda kutumia migebuka kama magufuli kwa kuwakausha?
Kuwakausha kwanza ni rahisi, ukiwakunja ni rahisi kuwakausha. Pia wateja wamezoea samaki wa kukunjwa.
Au ni kwa sababu wanakaa muda mrefu pengine?
Kwanza ni samaki ambao wateja wamezoea kunani samaki wa kukunjwa, na hata ukiwakunja ukiwabanika wanawekeka kirahisi.
Ni bei gani mfano kama hawa nikitaka hawa samaki naweza nikawapata kwa bei gani?
Samaki kama hao unaweza ukawapata kuanzia kwa shilingi 10,000 mpaka 15,000. Ndio wanapatikana samaki kama hao.
Na kila wakati inakuwa ni bei hiyo au inakuwa inapanda na
Inakuwa inapanda na kushuka. Kuna wakati unaweza ukawapata mpaka kwa 20,000 hao hao. Kuna wakati unaweza ukawapata kwa 5,000. Kwa hiyo jinsi wanavyovulika ndio bei yao inavyozidi kujipanga.
Kwa hiyo mugebuka ni samaki wa msimu.
Ni samaki wa msimu ndio.
Kuna muda anakuwa kwa wingi, kuna muda Aha.
Kuna muda wanakuwa hawapo kabisa.
Kipindi gani wanakuwepo labda kwa wingi sana ziwani?
Kipindi wanakuwa kwa wingi inakuwa ni masika. Masika kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 5 ndio wanakuwepo kwa wingi.
Kwa nini?
Kwa sababu wao mara nyingi hufuata chakula wakati wa masika kwa sababu ni muda ambao ni wa mvua. Kwa hiyo yale ule uchafu unaoteremka, kuna chakula ambacho wanachopata kwenye ule uchafu. Kwa hiyo ndio wanateremka samaki.
Mna taratibu zozote za kuwarithisha labda vijana wenu kuvua?
Ndio, ndio.
Mnafanyaje ili kuwarithisha?
Ina maana kwamba kuwarithisha tunaenda wakati anapofikia kufanya ile kazi, unakuwa unaenda naye kumzoeza, mwisho na yeye anakuwa mtaalamu kama wengine wanavyokuwa wataalamu.
Wanasema mwanamke jiko. Mwanamama huyu ameamua kuwa mbunifu na kutengeneza samaki kwa kuwapaka viungo na kuwakaanga ili kuwavutia wateja.
Unapoweka hivi viungo wanakuwa watamu zaidi kuliko vile ambavyo unavyowajua. Naendelea kuanika kwa sababu watoe maji. Wanapokuwa wametoa maji namna hii, wanakaangika vizuri na wanadumu katika kukaa muda mrefu. Wasipotoa maji wanakuwa wazuri, lakini kwa wale wanaokula kwa muda mrefu mmoja mmoja, Sio vizuri zaidi, wakitoa maji kidogo na kuwa vizuri sana.
Anaeleza aina mbalimbali ya samaki ambao anauza na kumtaja kukumaji. Unamfahamu kukumaji wewe?
Samaki ni wengi sana, kila aina ya samaki, sangala, sato huko tunawaita ngege, kuhe tunamuita kuku wa maji. Samaki wengi sana, yani ziwa Tanganyika kuna samaki wazuri sana na watamu zaidi ya ziwa zote na bahari zote za hapa Tanzania.
Katika kutalii hukosi kujionea mengi na kuhamasisha kuja mkoa wa Kigoma kujionea mengi ikiwemo samaki aina ya mugebuka. Wenyeji wanasema samaki mtamu ni yule aliyepikwa ndani ya saa 3 tu baada ya kuvuliwa. Sasa mwenzangu, msafirishe hadi akufikie, utamu utakuwa umepungua hakika.
Inasemekana kwamba migebuka jinsi walivyo, ukila kichwa chake hauhami Kigoma, ni kweli?
Ndio, ndio. Ni kwa ajili ya utani, watani kutania kwamba kulingana na ladha ya mikeke. Kwa hiyo watani walitania kila mkeke, kichwa cha mkeke huwezi kuhama Kigoma, lakini ni kitu kama utani tu.
Mkeke ni nini? Ndio huyo huyo mgebuka.
Ndio huo mgebuka.
Mkeke ni kwa lugha gani?
Mkeke. Mkeke ni kwa lugha zetu za kigeni.
Lugha ipi ya kigeni? Mbona sijai kusikia mkeke?
Lugha ya kigeni kama ya Kikongomani kama Wabembe,
Ya Kizungu, ya Kiarabu, ya Mkeke.
mkeke.
Kwa hiyo ni utani tu, lakini hamna uongo.
Ni utani tu, hamna ukweli wowote kwamba huwezi kuhama.
Kuna story yoyote labda imeshawahi kusikika miaka hiyo, labda hata ya Kihenga kuhusiana na mgebuka au mgebuka na ziwa Victoria kwa ziwa Tanganyika kwa ujumla?
Mgebuka ni wa ziwa Tanganyika peke yake. Hawa samaki wanapatikana ziwa Tanganyika peke yake, na hakuna ziwa lolote unaweza kupata huyu samaki tofauti na ziwa Tanganyika.
Hawakuwahi labda kuwahamisha kwa kipindi fulani kwa lazima na wakahama ama wakakua?
Ilishindikana. Waliwahi kuhamisha sangara na migebuka, ilishindikanika. Walifanikiwa tu kwenye sangara, ila migebuka walifeli. Ni mgebuka ambao hauwezi, ni samaki hawezi kuhamishika sehemu yoyote ile.
Kwa hiyo wanasema mtu kwao na samaki nao wana kwao.
Wana kwao. Na wao wana kwao.
Sawa, tumesikia stori nyingi kuhusiana na mgebuka, lakini kwa kutambua thamani hiyo, Kigoma, mkoa wa Kigoma wameweka sanamu ya mgebuka ambayo ndio inaonyesha urithi wa tuseme ni kitoweo kinachopatikana mkoa wa Kigoma, lakini ziwa Tanganyika, na ni ziwa Tanganyika tu.
Kitoweo.
Kwa popote pale unapoenda kwenye ziwa Tanganyika unampata mgebuka. Tofauti na hapo haumpati. Lakini kwa nini? Wana hasira, ukiwahamisha kwao wanajiua.
Ufikapo mkoa wa Kigoma, hakikisha unakula samaki wanaopatikana ziwa Tanganyika na hasa migebuka, kwani hawapatikani pengine kokote kwa uadimu wake. Hii ni sehemu ya utalii wa utamaduni ambao hutaacha kusimulia kokote uendako.
Ukifika Kigoma usiache kuja kula samaki aina ya mugebuka, kwa sababu utamu utapata huku huku Kigoma tu na sio sehemu nyingine. Tumerithishwa, tuwarithishe.
Yetu inanatawa umepakana na nchi nnewa, hizo nne asizisemia Kigoma na isema kaskazini mkoa wa Kagera wa Shinyanga ya kweli mwaijua ya Tabora wakati imeshika.